Muda Kristo ametubariki sana. Tamaliza mapema alafu tutakimbia kule tulialikwa. Sina saa. Kuna mtu ana simu yenye hatumii? Ngapi hiyo? Finya hapo nione.
Peana hii.
11:52. Naweza tumia hiyo? Nafaa tununue saa moja tuweke hapa. Na tukiweka saa hapo haina maana wakati unafundishwa unaanza na wewe kufanya hivi. Hiyo ndio inasababisha wakati mwingine kuweka saa watu wanawekewa alafu sasa wanakupimia muda kabisa, hata huwezi jieleza, huwezi fanya chochote. Yaani mtu kama walisema saa 7, sasa kila mtu sasa saa 7 imeshafika. Sasa kila mtu unaona tu ni macho kukuonyesha kwamba time is bad. Lakini kuna watu ninawajua wanaenda kanisani kama ni siku ya Jumapili, wanajua ni siku ya Jumapili kutafuta kuomba. Haleluya. So tutaweka saa hapo, lakini haina maana na wewe saa hiyo ikufanye usiconcentrate. Hiyo inaweza kuwa na saa kwa mkono, lakini ikakufanya usiconcentrate kila saa. Bora tu unaona muda umefika, unakuwa unaanza kuangalia muda. So tutaweka saa, tutataka tutafute saa moja tuweke pale hivi, ndio inatusaidia pia kuangalia ili tunaweka muda wetu vizuri, Tuliishia somo linasema kwamba ushahidi wa ndani ikiwa ni part 3. Ushahidi wa ndani ikiwa ni part 3. Ushahidi wa ndani ikiwa ni part 3. Aha, ushahidi wa ndani part 3. Ushahidi wa ndani part 3. Ushahidi wa ndani part 3. Tulisema kwamba subtopic ni namna ya kuendeleza ushahidi wa ndani wa imani au namna unaweza kuendeleza imani katika ushahidi wa ndani. Hiyo ndio ilikuwa kipengele ambacho tunazungumzia, na tumetoka mbali na tunaenda mbali. So tulisema kwamba tulipokuwa tukimalizia, tulimalizia kwa kusema kwamba namna Mungu anaweza kukuongoza unahitaji kukubali na kupokea. Haleluya. Unahitaji kukubali na kupokea. Na tukasoma, tuliishia kwenye 1 John chapter 2:27 kwenye ilikuwa inazungumzia mafuta uliyoyapokea. 1 John iko wapi? Aha. 1 John. Hey, mtu alituambia hapa ibada inaisha saa 4, hiyo sikukubaliana. Ati si wanaanza ibada 5 kwa mkesha, mnaniangalia wenye mlikuwa kwa mkesha na mlijua. Ndio wanaanza ibada 5, na sio watu wa kanisani saa 4 wamemaliza. Wah, kanisa la watu zenye mnaita za kiroho saa 4 wamemaliza really. Niliona kama hapo haikuingia kwenye akili, kwenye unless wale mlikuweko kwa mkesha huko kama mlijua jua. Hapo sisi hatukuchezwa hapo. Ati saa 11 mimi sijui nani huyo anakuja. Eh? Oh. Amepita hapa kienda anaenda saa anaenda ibada labda hata wewe sijua.
Yeye anaenda kazi, niliambiwa anaenda kazi.
Anaenda kazi. Lakini saa 11 ni nani hao utawapata wameanza ibada? Ati saa 4
Labda kama wamelala kanisani.
mnalala church. Unajua wakati mwingine tunapofanya huduma, hufai kufanya huduma ikunyime vitu zingine. Hufai kufanya huduma ikupe stress. Yaani inakupa stress. Unaelewa wakati unaenda kazi. Wakati unaenda kazi unajua nisipoenda kazi sitalipwa mshahara. So unakuta hata wewe ni mgonjwa unaenda. Unaelewa kuna ile kitu fulani yani unaona yani nitafutwa kazi. Si kama unaona nitafutwa kazi. Yaani kitu inakukosesha amani. Kufanya huduma haifai kukosesha amani. Mungu anataka kukaa nasi kwenye amani. Haleluya. So hufai kufanya huduma kwa kujilazimisha. Hebu niambie watu wamelala kanisani. Saa 11 wameanza huduma. Saa 4 mmemaliza.
Kwa hilo hilo kanisa tunafaa tuelewe, si watu wote wako sawa. Tunalea. Kuna watu ambao watakuja wamechelewa, bado wanahitaji msaada. So utakuwa tu umeselect only people ambao wanaweza, na wale ambao hawataweza inamaanisha watatoka hilo kanisa ama watafanyaje. So kwangu hii kuingia kabisa. Saa 4. Na yule anakuja saa 5. Maana unahitaji kumsaidia huyo mtu mpaka aanza kuona uzuri wa kukuja mapema kuliko kuwa umemkatia kabisa ati asipokuja saa 4. Ati saa 4 wanatoka kanisani. Really? Hey. No, no. Takutana naye nimuulize vizuri, hebu rudia kuniambia ulisema ukweli ama ni kwa sababu tu ulikuwa mbele ya watu ukasema mambo haya. Saa 11 ibada imeanza. Saa 12 inafululiswa. Saa 4 ikifika mchungaji amemaliza kila kitu, mnaondoka. Hey.
Hiyo saa 11 sio kila mtu analala church.
Na obvious kila mtu atalala peke yao.
Ni praise and worship na pastor. Sasa I think ni ile intercession inaanza hiyo 5. Sio ndio, sijawahi enda huko. But sio, kumbuka sio watu wote. Sasa sijui hao wengine wanakuja saa ngapi.
Saa wengine inamaanisha wanakuja very mapema sana. Watu wanakuja mapema 6, 7, saa 2 ni kama wamekuja karibu wote. Naweza kuwa najaribu by the way.
Maybe ni Carlson.
Basi tunaweza tukaika, sijui kama tafaulu, lakini kama ni hivyo wanajaribu.
Inaweza kuwa Carlson. Carlson.
Lakini hii ibada wanakuwa nayo ngapi? Moja tu. Mhubiri wa kwanza anahubiri saa ngapi? Na wa pili atasimama saa ngapi?
Unajua ibada zao ni za kuquote mstari tu na anaelezea mambo
Au unaweza hubiri kama 10 minutes.
hata 10 ni mingi.
Hata ya ni kweli.
Ataquote tu mstari, azungumze tu mambo yake dakika 5, waingie kwa
Kuomba
kufanya mambo yao kando.
ama deliverance kidogo.
Hiyo sarakasi ndizo mingi.
Tumekosa huyu Junior, shida iko wapi? First John chapter 2:27 inasemaje? 2:27 First John.
27 anasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
So haya mafuta yanafanya kazi. Haya mafuta yanafanya nini? Yanafanya kazi ndani ya aliyeamini. Haleluya. So mafuta haya yanafanya kazi gani? Yanafanya kazi ya kuwafundisha habari ya mambo yote. Haleluya. Kazi ya haya mafuta inawafundisha habari ya mambo yote. Anasema hivi. Aha. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwangu yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake, kaeni ndani yake, kaeni ndani yake. Kuna nataka tuangalie, kuna neno pale na kama. Kuna neno na kama.
Sema na kama yalivyowafundisha kaeni
Nataka hapo. Umepaona?
ya mwisho kabisa.
Ya mwisho kabisa.
Hapo anasema yalivyo.
Oh, na kama. Yes, kuna hilo neno na kama yalivyowafundisha. So anaposema na kama yalivyowafundisha, maanake ni jambo lililopita. Hilo ndio kitu, hicho ndio nataka uone. Na kama ni jambo lililopita. Ni jambo lililopita. Na kama yalivyowafundisha. Na kama yalivyowafundisha. So hiyo sentensi anazungumzia ni kitu ambacho tayari kimefanyika. Haleluya. Na kama yalivyowafundisha. Aha. Na kama yalivyowafundisha. So ni jambo lililopita. Je, swali, yaliwafundisha lini? Ndio ni swali. Si ni kweli? Nimesema neno na kama ni kitu ambacho ni past. Na kama yalivyowafundisha. So ni kitu kimefanyika tayari. Ni kitu kilichopita. Ama ni jambo lililopita.
So swali litakuwa, je, yale mafuta yaliwafundisha lini? Haleluya. Si anaandikia kanisa. So kanisa linafaa liwe na swali. Haya mafuta yalitufundisha lini? Haleluya. So mafuta yale yaliwafundisha ni katika wokovu, teachings. Haleluya. So anaposema hivi, iko wapi? Anaposema na kama yalivyowafundisha, manake ni jambo lililopita. So swali la msingi, je, yaliwafundisha lini? Jibu ni katika wokovu. Ni katika wokovu, teachings katika wokovu. Yaani ile siku walihubiriwa Injili, siku walifundishwa habari za Kristo. So ni habari za wokovu wao. So hayo mafundisho ndio Yohana anayaita ushahidi wa ndani. Hayo mafuta ndio yale Yohana anayaita ushahidi wa ndani. Haya mafuta si Roho Mtakatifu tafadhali. Haya mafuta ndio yale Yohana anayaita ushahidi wa ndani kwenye 1 John chapter 5 verse 10. 1 John chapter 5 verse 10. Narudia kusema hivi. Huyu mwandishi anazungumzia yale mafuta kwamba yaliwafundisha. So ni kitu ni jambo ambalo limepita. So lazima tuulize swali, yaliwafundisha lini, alafu tunaona kwamba ni katika wokovu. Ni katika wokovu mafundisho. So hayo mafuta Yohana anayaita ni ushahidi wa ndani kwenye First hiyo John 5:10 penye anasemaje?
Anasema hivi, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake.
So huo ushuhuda ndio yale mafuta na ndio anaita ushahidi wa ndani.
Anasema asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
So tunasema hivi, ushahidi wa ndani pia unaitwa mafuta mlioyapata. Ushahidi wa ndani pia unaitwa mafuta mlioyapata. Ushahidi wa ndani pia unaitwa mafuta mliyopata. Ushahidi wa ndani pia unaitwa mafuta mlioyapata. Hivyo tukisema fulani ana upako sana, ni sawa kabisa kwamba ana ushuhuda wa ndani. Tukisema fulani ana upako, maanake tunasema fulani ana ushahidi wa ndani, fulani ana mafuta ndani yake. Haleluya. Ana mafuta, ana upako. So tukisema fulani ana upako ni sawa na kusema fulani ana ushahidi wa ndani. So upako si kila mara mingi watu wakiona ule upako, mtu anawekelea watu mikono wanaanguka, sijui na mambo kadhalika, sasa fulani ana upako kweli. Sijui hilo. So swali, mafuta haya yanatendaje kazi? Swali, hayo mafuta yanatendaje kazi? Yale mafuta yanatendaje kazi? Yale mafuta yaliyo ndani yetu, mafuta mliopata. Anasema nirudi pale 2:27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. So mafuta yale yanafanyaje kazi? So tutasema kwanza kwamba ushahidi wa ndani ni mafuta yaliyopokelewa ndani yetu. Ushahidi wa ndani ni mafuta yaliyopokelewa ndani yetu. Ushahidi wa ndani ni mafuta yaliyopokelewa ndani yetu. Mafuta, anasema mlioyapata. Mlioyapata. Mafuta mlioyapata. Unaelewa mafuta haya uliyapata wakati gani? Wakati ulipohubiriwa kwa habari za wokovu. Haleluya. Maana tulisema punde tu mtu anaamini anapokea mafuta yale. Haleluya. So tunaweza tukasema muamini ambaye ameokoka kitambo, mwenye ameokoka saa ya leo, Wote wana mafuta ndani yao. Haleluya. Hawajapungukiwa. Kile watapungukiwa ni maarifa kuhusiana na walicho nacho. Lakini kila mwamini anayo mafuta ndani yake. So anasema mlioyapata. So Mungu anatuma taarifa kwako kwa mfumo wa mafuta. Mungu anatuma taarifa kwako kwa mfumo wa mafuta. Uelewe, tumeuliza je, yanatendaje kazi? Na tunaona kwamba Mungu anatuma taarifa kwako kwa mfumo wa mafuta. Mungu anatuma taarifa kwako kwa mfumo wa mafuta. Kwa mfumo wa mafuta. Mungu anatuma taarifa kwako kwa mfumo wa mafuta. Na mafuta yanatenda kazi ndani ya roho yako. Na mafuta yale yanatenda kazi ndani ya roho yako. So yanatendaje kazi? Yanatenda kazi kwamba Mungu anatuma taarifa kwa mfumo wa mafuta, na mafuta yale yanatenda kazi ndani ya roho yako. So mafuta yanafanyaje? Yanatenda kazi ndani ya roho yako. Elewa, kuna roho, kuna nia ama nafsi na kuna mwili. So nazungumzia roho yako. Sasa ni wajibu wako kuyahisi yale mafuta. Ni wajibu wako wewe kuyahisi yale mafuta. Ni wajibu wako kuyahisi yale mafuta. Nataka uwe makini kwa sababu ninaposema kuyahisi, kule mbele tutarevisit, tutazungumzia habari za Paulo aliposema ninaona kwamba kuna hatari mbele. Tutajifunza mambo ya Paulo, tutapata mafundisho pale. So uandike hivyo kwamba ni wajibu wako kuyahisi yale mafuta. Na hiyo to feel that anointing of God. Ni wajibu wako to feel the anointing, to feel. Yaani unahisi mafuta yale. Haleluya. Unahisi mafuta yale. So unahisi, ni wajibu wako kuyahisi yale mafuta, na katika yale mafuta na katika yale mafuta hajasema yale mafuta ni mchungaji. Yaani na katika yale mafuta hajasema kwamba ni mchungaji. Na katika yale mafuta hajasema yale mafuta ni mchungaji. Hakuna mahali tumeambiwa mafuta yale ni mchungaji, wala hajataja kwamba mafuta yale ni Roho Mtakatifu. So mafuta yale si mchungaji wako. Pastor ana mafuta kama yaliyo ndani yako. Pastor ama mchungaji ana mafuta, anayo mafuta kama yaliyo ndani yako. Kiwango ni kimoja. Mafuta ulio nayo na mafuta aliyo nayo mchungaji wako ni kiwango kimoja. Ni kiwango kimoja. Unasikia mtu anasema fulani ana upako mwingi sana kuliko fulani. Hiyo sijui inatokea wapi. Mafuta yale ni kiwango kimoja ndani yetu. So hajasema yale mafuta ni ya mchungaji wako pia. Hajasema yale mafuta ni ya mchungaji wako. Hajasema ni ya mchungaji wako. Hayo mafuta yanatenda kazi ndani yako kama yalivyotenda kazi ndani ya Yesu. Narudia kwamba hayo mafuta yanatenda kazi ndani yako kama yalivyotenda kazi ndani ya Yesu Kristo. Yale mafuta yanatenda kazi ndani yako kama yalivyotenda kazi ndani ya Yesu Kristo. So kama vile hayo mafuta yanavyotenda kazi leo ndani yako, hivyo ndivyo yalivyotenda kazi ndani ya Kristo. Hakuna tofauti. So nimesema kwamba hayo mafuta yanatenda kazi ndani yako kama yalivyotenda kazi ndani ya Kristo. Haleluya. Matendo ya Mitume 10:38. Acts chapter 10:38. Acts chapter 10:38.
10:38 anasema hivi: Habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
So ana maana kwamba yale the same, yani the same anointing iliyokuwa ndani ya Yesu ndiyo iliyo ndani yetu sisi. Haleluya. Yani the same anointing, yale mafuta exactly yaliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, hayo mafuta ndiyo yaliyo ndani yetu. Haleluya. Hakuna tofauti. The same anointing iliyokuwa ndani ya Yesu ndiyo iliyo ndani yetu. Ni mafuta yale yale yaliyo ndani yetu. Ni mafuta yale yale. Ni mafuta yale yale yaliyo ndani yetu. So tunaweza tukatenda kazi za Yesu Kristo. Haleluya. Tunaweza tukatenda kazi zake Kristo kwa sababu mafuta yaliyokuwa ndani yake ni yale yale yaliyo ndani yetu. So tunaweza tukafanya kama yeye alivyofanya. Tunaweza tukatenda kazi zake. Unaweza ukaponya wagonjwa. Je, nina swali, Yesu aliponya wagonjwa? Na wewe pia unaweza ukafanya nini? Ukaponya wagonjwa. Maana mafuta yale yaliyokuwa ndani yake ni yale yale yaliyo ndani yako. So unaweza ukahudumu kama Yesu alivyofanya. Haleluya. Unaweza ukahudumu kama Yesu alivyofanya. Haya mafuta yanafanya kazi ya kuwafundisha mambo yote. Haya mafuta yanafanya kazi ya kuwafundisha habari ya mambo yote. Habari ya mambo yote. So wakati naelezea utagundua anaposema hamna haja mtu kuwafundisha, utajua, utaanza kuelewa kitu pale. Maana hakuwa anazungumzia kwamba watu wasifundishwe kanisani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So ushahidi wa ndani ni mafuta yanayofundisha kila mwamini. Ushahidi wa ndani ni mafuta yanayofundisha kila mwamini. Ushahidi wa ndani ni mafuta yanayofundisha kila mwamini. Sasa ina maana mtu akikuja na fundisho lisilo, wewe itakuwa rahisi kutambua kwa sababu unayo mafuta ya ndani, unayo mafuta ndani yako. So ni mwamini aliye ndani, aliye ndani. Yaani ni mwamini ambaye ameamini, mtu ambaye ameamini, yani mtu ambaye ameamini ambaye anayo yale mafuta. So namna gani Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri? Namna gani Mungu aliwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri? Natambua tuliona kwamba aliye naye mwana ndiye aliye na huo ushuhuda. Haleluya. Asiye na mwana hana huo ushuhuda ndani yake. Na tunaona kwamba wana wa Israeli hawakuwa katika imani. Haleluya. Je, sasa wao waliongozwaje? Kwa sababu hawakuwa na yale mafuta ndani yao. That is a question. Nani anaweza jaribu? Maana iko kwenye Biblia. Hata inakuanga imeandikwa very clearly. Wana wa Israeli waliongozwaje?
Wingu la moshi.
Wingu la moshi. Nafikiri anazungumzia, Biblia inazungumzia kwa mwali wa moto wakati wa usiku, mchana kwa wingu. Haleluya. Kuna mwali wa moto, ndio unaita mwali wa moshi labda. Inasema hivyo.
Hiyo wingu jeusi wingu.
Wana wa Israeli waliongozwa, Biblia inasema kwa mwali wa moto wakati wa usiku, alafu mchana kulikuwa na wingu. Haleluya. Kulikuwa na wingu ambalo lilikuwa linawaongoza wana wa Israeli. Ni vitu vilionekana kwa macho ya damu na nyama, waliviona. So haya yote ni ya nje, siyo ya ndani. Wana wa Israeli waliongozwa kwa mwali wa moto usiku na mchana wakawa wanaongozwa kwa wingu. Ni vitu waliviona, ni vitu vya nje, si ndani. Haleluya. So wana wa Israeli waliongozwa kwa vitu vinavyoonekana, hawakuongozwa kutokea ndani. So walihitaji kinachoonekana ndio waweze kuona Mungu anatuongoza. Haleluya. So kama sisi Nasema kwamba so vilikuwa vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama. So mwali wa moto na wingu ni njia iliyotumika kuwaongoza watu waliokufa kiroho. Mwali wa moto na wingu ni njia iliyotumika kuwaongoza watu waliokufa kiroho. Yaani kwa habari ya uzima, hawakuwa na uzima ndani yao. Mwali wa moto na wingu ni njia iliyotumika kuwaongoza watu waliokufa kiroho. So mwamini hauhitaji vitu ndio useme Mungu anakuongoza. Nafikiri tulisema si sawa kusema kukinyesha leo najua Mungu amesema niende, kusiponyesha Mungu hataki niende. Wewe utakuwa unafanya mambo yako mwenyewe. Mungu haongozi watoto wake kwa jinsi hiyo. So tuseme kwamba wingu ni mwali wa moto na wingu ni njia ilitumika kuwaongoza watu waliokufa kiroho, yani kwa habari ya uzima, kwa habari ya uzima. Kwa habari ya uzima wa Mungu walikuwa wamekufa. Kwa habari ya uzima wa Mungu walikuwa wamekufa. So walihitaji kitu ambacho kitajenga taswira katika macho yao. Walihitaji kitu ambacho kitajenga taswira katika macho yao. Walihitaji kitu ambacho kitajenga taswira katika macho yao, kitu ambacho kitafanya fikira zao kwa macho ya nyama. Kitu ambacho kitafanya fikira zao kwa macho ya nyama. Nasema kwamba walihitaji kitu ambacho kitajenga taswira katika macho yao, kitu ambacho kitafanya fikira zao kwa macho ya nyama. Yaani mambo hivi vitu vilikuwa vinachenga kwenye nia zao, wanaanza kuwa na mtazamo tofauti kwa sababu kuna vitu wanaviona. So hawa Waisraeli walikuwa ni watu waliokufa kwa habari ya uzima, kwa habari ya roho. Hawa Waisraeli walikuwa ni watu waliokufa kwa habari ya uzima ama kwa habari ya roho. Hawakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao, hawakuwa hai katika roho. So nasema hawa Waisraeli walikuwa ni watu waliokufa kwa habari ya uzima, kwa habari ya roho. Walikuwa wamekufa kiroho. Haleluya. Mnaitanga kiroho. Yaani roho zao zilikuwa zimekufa, asikuwa na uzima wa Mungu ndani yao. So walikuwa wamekufa kiroho. Walikuwa wamekufa kiroho. Hawakuwa hai katika roho. Hawakuwa hai katika roho. So walihitaji zaidi vitu ambavyo vitafanya taswira kwenye fikra. Walihitaji zaidi. Shida iko wapi na watoto? Walihitaji zaidi vitu ambavyo nafikiri tutapika marufuku watoto kula vitu kanisani. Maana vitu kama hivi vinachangia hata kama kwenye shule ya watoto huwezi ingia na snacks hawa. Wamekataa, huwezi ingia na snacks. Hata ufanyeje. Wewe snacks zako wakulia kwa barabara, wakifika kwa shule wasikue nazo. Kwa sababu zinachangia watoto wengine wanataka hizo vitu. Hivyo hivyo ndio kanisa linafaa kukue pia. Pepea mtoto wako kitu, mtoe nje akule. Maana zinachangia. Hebu niambie, kuna mtu mwingine hana, afanyeje mtoto wake sasa? So inamaanisha kama unanunua kitu cha mtoto na unataka kulia kanisani, itabidi, kuna wakati nimeenda kununua yogurt hapa, ilibidi ninunue watoto wote. Maana utanunulia mtoto mmoja ama wawili, na wengine je watafanyaje? Tuwafundishe watoto wakule kwa nyumba washibe, wakija kanisani wanataka kukula wapelekwe huko, waenda wakulie huko, warudi kanisani. Maana inachangia watoto wengine. Obvious tu unaelewa kawaida ya mtoto huwezi mzuia, ni haki yake. Sisi tumekuwa katika uchanani pia, tumekuwa watoto. Mama angeleta ama ungeona watoto wa mwingine wanakula, mnatamani na nyinyi mnataka. Mnaenda mnaambia wazazi hata sisi tunataka. Mnasumbua mama, mnasumbua baba, tunataka tu na sisi hiyo hiyo. Kwa sababu tu ni kama kwa gari. Wenye ukisafiri na watoto wako kwenye kwa gari unakuwa na adabu.
Umekaa na watoto wengine unatoa toa tu chakula watoto wako wakikula. Unachangia wale watoto, huyo mtu mwingine maybe hana chochote. Watoto wanataka. So kama unatoa chakula unawakawia pia na wao, ili usilete mkokoro kwa watoto. Yeye by the way, kwa shule akina hawa favor huwezi snacks walikataa. Kwanza nilikuwa naona kama wamefanya kitu mbaya kwamba sasa watoto ni watoko, utakatazaje watoto wakose kula nini shule?
Na pia wakiingia nazo si eti wanakula anyhow.
Hata wewe kuna siku amesema yogurt, tulikaa na yogurt mpaka nikakuja kuchukua kama bado iko kwa kikapu.
Hata shule zenye zinaingia nazo.
Huyu anajua, si ati ajui. Kanajua. Ukweli. Ape nini yake ikae humo. Kwanza yake ilikuwa imemwakika kwa kikapu. Hakuangalia vizuri. Msao ni vitu tuangalie kidogo tafadhali. Na wasi kwa jina la Yesu Kristo. Kama shule inaweza, mimi niliona ni vibaya lakini nikakubaliana baadaye. Na mimi wacha nikienda kwa shule nione mtoto ameingia na snacks, nakuwa kama ndio mwalimu. Naambia mwalimu huyu kaingiaje na snacks hapa? Inabidi arudi akae nje. Wengine wakiona kimesuka wewe. Mpaka mwalimu anashinda yeye atafanyaje. Wewe unaelewa mtoto huyu amepepa kitu kizuri na huyu hakupewa kizuri. Unajua huyu, unaona huyu mtoto huyu, usicheze na huyu. Alikuja tu akaniambia mwingine alikuwa na yogurt na yeye akaanza kuona wivu kwa sababu ya yogurt ya mwingine. Huyu mtoto huyu. Kesho yake aliniambia nataka. Kuna wakati aliona masiwa, mwingine alikuja na masiwa. Akasema na yeye aliona wivu. Alilazimisha mpaka tukawanunulia kila mmoja masiwa kwa chupa kidogo kidogo waende naye. Wakati ule bado walikuwa wanaenda na snacks. Huyu mdogo huyu. Kwa hiyo anakuambia hata yeye aliona wivu. Wewe unaona ni mdogo huyu, jamaa anaongeanga mambo unaweza stuka ni yeye anaongea ama ni nani. So tumeona kwamba hawa Waisraeli walikuwa ni watu waliokufa kwa habari ya uzima, kwa habari ya roho. So hawakuwa hai katika roho zao. Walihitaji zaidi vitu ambavyo vitajenga taswira kwenye fikra. Walihitaji vitu ambavyo vitajenga taswira kwenye fikra zao. Kwamba wacha nilete hiyo statement hivi. Walihitaji zaidi vitu ambavyo vitajenga taswira kwenye fikra zao kwamba Mungu anawaongoza. Walihitaji zaidi vitu ambavyo vitajenga taswira kwenye fikra zao kwamba Mungu anawaongoza. Unajua watu wengine ukisema Mungu anawaongoza, wanataka waone vitu, wanataka waone. Sasa hao walipokuwa wanaona wingu la moto, walipokuwa wanaona mwali wa moto, mchana wanaona wingu, ilikuwa inajenga taswira kwenye fikra zao. So wanaamini kwamba kweli Mungu anatuongoza. Haleluya. So hakuna vile ungeambia tu wana wa Israeli tuko pamoja. Unaona kama waamini. Waamini siku zote tunaambia mnalindwa na nguvu za Mungu, Mungu yuko pamoja nanyi, Mungu anawaongoza. Lakini huoni chochote, any sign, any shape, yaani hakuna chochote. Unaweza kutuambia nimesema hivyo kwa sababu mmeona. Ni kama injili ya pale nyuma ilipokuwa inaisha, injili tuliyokuwa tunaifuata wakati ule. Kuna wakati ibada ya mwisho ndio wamalize, wafunge chapter ya injili. Wakati ule nakumbuka kwamba rati ilipika kweli kweli, hayo tu maeneo ilipika jioni ile. Wakatafsiri kwamba Mungu ameweka muhuri sasa kwa kile ambacho mhubiri amekuwa, nabii amekuwa akizungumzia. Sasa ghadhabu ya Mungu inaachiliwa duniani mote na watu watakufa sababu wamekataa kusikia kile mtumishi aliitwa. Sona wanatafsiri kutokea kwa rati. Haleluya. Mtu wa Mungu uhitaji kuona vitu vifanyike ndio useme sasa hapa naona Mungu anasema hivi. Wewe una mafuta ndani yako yanayokuongoza. Haleluya. Haleluya. Ni kama uko kanisani Wakasema chukua notebook na kalamu. Alafu kalamu yako unasema moyoni, kalamu yangu, naona mchungaji amesisitiza watu kuandika notes. Kama itaandika Mungu anataka niandike, na kama haitaandika Mungu hataki niandike. Unaanza unafanyako hivi wapi? Na ukiangalia hakuna in position, huoni mtu na kalamu mbili, ni moja moja. Sasa unasema mimi unawezekano hivi vitu havina uhusiano sana na mimi, so hata Mungu anajua ndio sababu. Umeenda kanisa mahali hata kama wanachofundisha si sawa, alafu kichwa kinakuuma ama tumbo, alafu unasema hii ni sign tosha kabisa, Mungu hataki nikuwemo mahali hapo. Mwana Mungu hawezi kujitafsiri hivyo. Haleluya. Hadi kwa sababu tumbo inakusokota unasema ai, kumbe hata Mungu tu ndio hakutaka nisikilize yale mafundisho. Si mafundisho mazuri. Read. Najua watu wengi wamepitia hali kama hizo. Kichwa kinakusokota, ama ulikuwa uende kanisa mahali tumbo inakuuma unasema najua Mungu anazungumza na mimi. Sasa yani unamaanisha Mungu anazungumza kupitia tumbo kukuuma. So Mungu amesababisha tumbo ikuume na kwani wakati inakuuma si unasikia uchungu? Obvious, ni kweli? Yeah. So Mungu anakupatia machungu atukukufundisha. Si Mungu, haleluya. Kuna mafuta yako ndani yako yanakufundisha, yanakuongoza. Haleluya. So muamini yeye ana mafuta ndani yake yanayomuongoza. Muamini anayo mafuta ndani yake yanayomuongoza. Usitumie vitu vya nje, kuumwa na tumbo, kichwa. Ulikuwa unaenda mahali ukachukua ukasema hii safari ni kama si nzuri. Mungu anasema nirudi. Ha? Umepanga kwenda ushako nyumbani, mnakosana bibi na bwana, unasema hii ni dalili tosha kabisa Mungu hataki tuende katika hii safari. Usitumie vitu vya nje kusema Mungu anakuongoza. Mungu anakuongoza kutumia ushahidi wa ndani. Haleluya. Wewe si mtu ambaye umekufa. So yale mafuta yanatufundisha kwa habari ya mambo yote. So kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Ni kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. Kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. Kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. I hope tumemaliza hapo. Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. Tumeuliza kwa nini ushahidi wa ndani ni wa muhimu? Ni wa muhimu kwa sababu ya matokeo ya uzima wake Mungu ndani yetu. So shetani hana uzima. Shetani hana uzima, bali aliye naye mwana anaye huo uzima. Shetani hana uzima, bali aliye naye mwana anao huo uzima, anao huo uzima. So shetani yeye ana mauti. Shetani yeye ana mauti. Anautumu mauti. Shetani ana mauti na anautumu mauti. Mtu pekee anayeweza kudhihirisha uzima wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Mtu pekee anayeweza kudhihirisha uzima wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Mtu pekee anayeweza kudhihirisha uzima wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Ukimwamini mwana wa Mungu, sheria yake inakuja ndani yako kufanya au kutenda kazi. Narudia nyuma kwa sababu ya naandika.
Mtu pekee anayeweza kudhihirisha uzima wa Mungu anaitwa mwana wa Mungu. Hivyo ukimwamini mwana wa Mungu, sheria yake inakuja ndani yako. Ukimwamini mwana wa Mungu, sheria yake inakuja ndani yako kufanya au kutenda kazi. Sheria yake inakuja ndani yako kufanya au kutenda kazi. Ni sheria ile ile ya Roho wa uzima inakuja ndani yako. Inaitwa sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Sheria ile ile.